Asante.
Asante.
Ningependa Watanzania japo niliwatambulisha mnakotoka, lakini ningependa mjitambulishe pia wenyewe na Watanzania waweze kufahamu kwamba tuko na kina nani hapa studio.
Labda nianze mimi.
Bana.
Okay. Mi naitwa Fred Wilson, nafanya kazi na kampuni au taasisi ya TAPBDS, ni msimamizi wa mradi kwa mkoa wa Njombe.
Okay. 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 Kutoka CRDB.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajuma Mwalemba, ni afisa mahusiano, niko CRDB Bank PLC tawi la Makambako.
Okay. Karibu sana. Mara yako ya ngapi kufika El Olama?
Leo siku ya kwanza kabisa.
Siku ya kwanza. Of course unaona unyama mwingi wa studio zetu bana.
Yeah, kwa kweli hongereni sana. Naona studio iko vizuri na tunaamini tunaenda kupata huduma nzuri, tuna enjoy.
Of course. Hii ndio studio kali nyanda za juu kusini hajawahi kutokea yani.
Yeah. Hongereni.
Sawa sawa. Tukianza na Freddy. Freddy, ni kama wiki mbili hivi zimepita tulikuwa wote hapa na tulizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, na kwa yule ambaye alimiss kusikia, tukumbushe kidogo vitu ambavyo tulivizungumza, alafu then tutaendelea na hii bima ambayo tumekuja nayo leo, hii bima ya mazao.
Naam. Asante. Nadhani labda nianze kwa kuitambulisha, yes, ambayo ndio imetuweka mjini hapa.
Kampuni. Okay.
Yeah, TAPBDS ni kampuni ambayo inahusika na ukuzaji na uendelezaji wa biashara. I mean, kuibua, kukuza na kuendeleza biashara.
Ndio.
Kwa mfanyabiashara yeyote unayenisikia, wewe hujaanza au mfanyabiashara mdogo, wakati au mkubwa, TAPBDS ni sehemu sahihi kabisa ya suluhisho ya tuseme la mahitaji yako ya kibiashara.
Okay.
Baadhi ya bidhaa ambazo tunazitoa katika kampuni ya TAPBDS kuna usimamizi wa biashara, huduma za kibiashara kwa ujumla.
Ndio.
Hii inamaanisha issue za compliance, masuala ya tax kwa mfano, kodi, usajili na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tunatoa pia business training au mafunzo ya kibiashara kwa mtu ambaye ndo anaanza biashara yake, hajui anatakiwa afanye kitu gani au afanyeje ili kuboresha na kuendeleza biashara yake.
Okay.
Tunafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Na pia tuna huduma ya kuunganisha wafanyabiashara wadogo na wakati au tuseme pia na wakulima kwenye issue za kupata mitaji, kwa maana ya mikopo ya kibenki, lakini pia na huduma ya kuunganisha na masoko.
Ndio. Okay.
Pia TAPBDS tunafanya insurance au bima, lakini kwa sasa hivi tuna bima inaitwa Faraja Insurance ambayo inahusika na vyombo vya moto, maana vyombo vya usafiri.
Okay.
Na huduma mojawapo ya mwisho ambayo naweza nikaizungumzia kwa siku ya leo ni ya usimamizi wa miradi.
Okay.
Tunasimamia miradi kwa maana ya kwa mtu kwa mfano anataka kuandikiwa miradi, tunaweza tukafanya hiyo kazi. Lakini pia tunasimamia miradi kama ambavyo tunafanya sasa. Nilitambulisha kwamba ni mratibu au msimamizi wa mradi kwa Njombe.
Okay.
Mradi ambao nausimamia unaitwa Tide. Huu ni mradi ambao umefadhiliwa na AGRA na ni mradi ambao unalenga kuwafikia wakulima wadogo katika mazao ya mahindi, maharage, soya pamoja na mpunga. Yeah, labda kwa Tide ambacho tunakifanya, utategemea kukifanya, naweza nikazigawanya haraka haraka kwa sehemu mbili, upande wa uzalishaji na upande wa masoko.
Ndio. Okay.
So tunalenga kuongeza tija ya uzalishaji, kwa maana yake kwamba tunategemea mkulima aongeze uzalishaji, lakini pia na apate faida zaidi kwa maana ya huduma za masoko au uelewa juu ya huduma ya masoko. Ili kuweza kufikia haya, kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika kama kuunganisha na mikopo ya pembejeo, mikopo nafuu ya pembejeo.
Ndio.
Ndio maana tuko na wadau wetu hapa, mojawapo benki ya CRDB. Lakini pia tuna huduma za kuunganisha na masoko, mafunzo mbalimbali juu ya uzalishaji na utunzaji wa mazao na huduma zingine kama hizo ambazo zinalenga kabisa katika kuongeza tija.
Kama kampuni ya TAPBDS inashughulika navyo na vitu vyote vina ni manufaa kwa mkulima. Kuna kitu ambacho ningependa kujua kuhusiana na Haya mafunzo ya kibiashara, namna gani ambavyo mnaendesha na mnakutana vipi na wakulima, wananufaika vipi na haya mafunzo?
Ukizungumzia kwa wakulima moja kwa moja, huwa tunafanya kupitia mradi.
Ndio. Okay.
Hizi huduma ambazo nimezitaja TAPBDS tunazifanya nje ya mradi, lakini pia ndani ya mradi.
Ndio. Okay.
Zikifanyika nje ya mradi, maana yake huwa tuna charge kulingana na huduma ambayo inatolewa.
Okay.
Mtu analipia anapewa huduma. Lakini tukifanya ndani ya mradi, mradi unakuwa umefadhiliwa moja kwa moja.
Okay.
Ni moja kati ya huduma ambazo sio za kutengeneza faida. Ila nje ya mradi tunatengeneza faida kwa sababu hii ni kampuni. Kwa hiyo wakulima wananufaika moja kwa moja kwenye mradi kama mradi unakuwa na package hiyo ya mafunzo ya kibiashara.
Okay.
Na huu mradi kwa sababu tunalenga kabisa hivi, kwanza kwa nini tunafanya kilimo na nimesema ni kampuni? Kwa sababu kilimo tunaamini kama kilimo ni biashara.
Ndio.
Tunategemea, tunatamani wakulima pia wao na huo mlengo wa kujua kwamba wanafanya kilimo cha kibiashara, sio kilimo cha kuzalisha chakula cha kutosha kaya peke yake, lakini anazalisha kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya ziada ya kuweza kuuza na kutengenezea kipato.
Ndio. Okay.
Kwa kwenye mradi kuna hii package ya mafunzo ya kibiashara ambayo hii inatolewa bure kwa wakulima.
Okay.
Ndio.
Na ningependa kufahamu mwitikio ukoje na mpaka sasa hivi mmewafikia wakulima wangapi?
Kusema kweli mwitikio ni mkubwa, nikichukulia kwa uzoefu wa miradi mbalimbali ambayo AGRA na wadau wengine wamekuwa wakitekeleza, pamoja pia na usimamizi wa karibu wa serikali, naona kuna mabadiliko makubwa sana kwa wakulima.
Ndio.
Wakulima wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti kabisa.
Okay.
Uzalishaji umeongezeka, uelewa umeongezeka, utunzaji, njia sahihi za utunzaji zimeongezeka, kupungua kwa ulaji wa sumukuvu pia umeongezeka sasa hivi.
Okay.
Namaanisha kupungua kwa athari za ulaji wa sumukuvu, kwa sababu wakulima wanajua kuhifadhi vizuri, wanafahamu njia bora za kuhifadhi, za kuvuna, wanajua masoko yanapatikanaje, na kipato kimeongezeka kwa wakulima wengi.
Ndio. Okay.
Tunazungumzia sasa hivi uzalishaji wa gunia 25 mpaka 30 kwa ekari kwa mkulima mdogo.
Ndio. Kuhusiana na hii bima ya mazao ni nini hasa na Watanzania wangependa kufahamu.
Okay, nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda niwatangazie wasikilizaji waelewe CRDB Bank PLC sasa hivi inajihusisha na biashara ya bima.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo CRDB sasa hivi ni kampuni ya bima, wanatakiwa wafahamu hicho.
Okay.
Lakini mbali na hilo pia tunajishughulisha na makampuni mengine, tunafanya nao kazi kwa ajili ya biashara hiyo ya bima.
Okay.
Lakini hususan leo tutabase kwenye kuzungumzia hiyo bima ya mazao.
Okay. Rasmi CRDB imeanza kujihusisha lini na hiyo bima?
Imeanza mwaka huu.
Mwaka huu.
Yes, mwaka huu tuzungumze 1 January, mwezi wa tarehe 1 mwezi wa kwanza tumeanza na imepokelewa vizuri na obvious natumaini tutafanya kazi vizuri.
Okay. Ndio.
Inajihusisha na biashara zote, nikimaanisha kwamba wale wanaodili na mambo ya usafirishaji wanaweza kukata bima ya magari yao, wanaodili na biashara ya mazao wanaweza kukata bima, wale wanaohusika na biashara za mahoteli, biashara ya gesti, wanaohusika na biashara ya upangaji, upangishaji wa nyumba wanaweza kukata bima za nyumba zao. Kwa zote hizo ni biashara ambazo tunahusika nazo, lakini hususan leo tutazungumzia hasa bima ya mazao au tutabase kwenye bima za kilimo.
Okay. Okay.
Kwenye upande wa bima ya mazao au tuseme bima ya kilimo, nianzie mbali.
Okay.
Tukisema kilimo ni kuanzia shambani. Mtu anaanza kulima, baada ya hapo atahudumia, baada ya hapo mazao yatatoka shambani, yakitoka yanatakiwa yasafirishwe, yaende kwenye sehemu ambayo yanatakiwa kutunzwa, wengine wanapeleka tunaita kwenye hizi maghala.
Ndio. Magara.
Ehe, kitoka hapo either inaweza kana toka sasa inatakiwa kwenda sokoni. Sokoni inaweza kaa ni ndani ya nchi au nje ya nchi.
Okay.
Sasa tunaanzia tukiwa shambani. Bima ya shambani au bima ya kilimo kuanzia shambani ikoje?
Okay.
Tuna wakulima wa aina mbalimbali. Kama Fred alivyozungumza, kuna wale wakulima wanahusika na soya, kuna wakulima wanahusika na mpunga, kuna wakulima wanaohusika na mahindi, sawa, kuna wakulima wanaohusika na maharage.
Ndio. Ndio.
Sasa wanapokuwa na hatua kwenye ulimaji wanapitia changamoto mbalimbali. Hizo changamoto Bima ina uwezo wa kuzicover hizo changamoto.
Okay.
Ili maana ya bima halisi ni kwamba inamrudisha mteja pale alipokuwa.
Okay.
Sio kumnufaisha, hapana. Mteja alilima, aligharamika, akafika hatua labda amepoteza kiasi fulani cha fedha.
Ndio.
Lakini sasa bima inakuja kumrudisha pale yeye alipokuwa amepotezea hiyo fedha. Ndio maana ya bima, kwa sababu bima maana yake sio kwamba kukufaidisha wewe.
Okay. Ndio.
Hapana, ni kukurudisha kwenye hatua uliokuwa upo. Kwa hiyo sasa tukianzia shambani, kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza. Kuna mtu amelima, imetokea ukame, hajaweza kupata mazao.
Ndio.
Kuna mtu amelima, imetokea mafuriko.
Ndio.
Kama tunavyoona sasa hivi kuna mafuriko, si ndio?
Ndio, mvua zinanyesha sana sasa hivi.
Yes. Kuna mtu amelima lakini kumetokea tunasema wadudu ambao hawawezi kuzuilika. Yaani kuna wale wadudu ambao kuna kipindi inatokea, tuna wadudu ambao tunajua wanafahamika, atazuiliwa kwa dawa fulani, dawa fulani, lakini kuna mlipuko inatokea aina fulani ya wadudu ambao ikifika tu hata kwa dawa hawawezi kuzuilika.
Ndio. Ndio.
Bima ipo kwa ajili ya kukava.
Okay.
Lakini kuna situation nyingine inatokea, sawa, inatokea kunakuwa na, tunasema kunakuwa na mlipuko wa magonjwa. Kuna mfano mmoja, kuna magonjwa fulani yalishawahi kutokea Kenya kwenye upande wa mazao.
Ndio.
Ifika hatua Kenya walipata tabu sana, hadi kanafika hatua wanaagiza chakula Tanzania.
Yeah, of course.
Sasa bima pia ipo kwa ajili ya hiyo kitu.
Okay.
Mbali na hiyo, tunasema jamani, tunaona tuna matetemeko yanatokea.
Ndio.
Tetemeko limetokea, limeathiri shamba lako, limeathiri mazao yako.
Ndio.
Na kuna aina fulani ya tunasema ni mvua. Tumezungumzia mafuriko, lakini kuna inaweza isiwe mafuriko, tunasema kuna mvua za mawe.
Okay.
Kuna mvua za mawe zikitokea, inafika hatua, tumezungumzia hapa tuna maharage.
Ndio.
Maharage lazima itoe maua. Viazi lazima itoe maua. Kukiwa na mvua ya mawe inaenda kuharibu yale mazao.
Okay.
Kwa hiyo kupitia hivyo bima inakava hivyo vitu vyote.
Okay. Kwa hiyo bima inaanza na yale mazao ambayo bado yako chini kabisa.
Yes.
Okay.
Kwa sababu ukisema na cover ukame, ina maana si ndo unaanza kulima?
Ndio.
Na cover mafuriko, na cover mvua za mawe, na cover wadudu ambao wanaweza kujitokeza ambao hata dawa zetu zenyewe haziwezi kuzuia. Umeona? Vyote hivyo ni kuanzia mazao yako shambani.
Kuna mtu anaweza kanajiuliza sasa hivi kwamba mtu anapolipwa fidia kama amepata majanga shambani, maana yake ni kwamba lazima kuna hesabu inapigwa pale. Sasa anaweza kajiuliza kwamba namna gani ambavyo unaweza ukapiga hesabu na kuweza kulipwa fidia yake kupitia bima endapo mazao yake labda pengine yamechukuliwa ili hali tu mbegu iko chini.
Okay. Nashukuru kwanza kwa swali zuri, kwa sababu unapokuwa na tunakata bima, tunafanya assessment.
Okay.
Kuna watu wataalamu wapo kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi.
Ndio.
Mtu anakuambia baba nina ekari 10, nina ekari 5, nina ekari 2. Hatumzuii mteja. Ekari yoyote alionayo sisi tutamkatia bima, lakini lazima wakaguzi waje.
Okay.
Waone umepanda nini na ni kwa kiasi gani na gharama kwa sababu ukisema nimenunua mbegu tutaona risiti.
Okay. Okay.
Nimegharamika kwa kuhudumia, nina hawa tunaita wafanyakazi wa shambani, nimegharamia kiasi hiki. Kwa hiyo unakuwa na zile records zako ambazo tunajua kabisa huyu mpaka hatua hii huyu mteja wetu amegharamia shilingi kadhaa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa kufanya approximation tunajua okay, mpaka labda shamba litakapokuwa limefika hatua labda ya kuvunwa kufanyaje, linaweza likafika thamani ya shilingi kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kufanya hizo, kwa sababu hizo ni zote ni assessment ambazo tunazifanyia approx, kwa sababu hata bima yenyewe tunakava vitu ambavyo hatujui vitakuja kutokea. Lakini tunasema tunaweka tahadhari. Tunaweka tahadhari ili vikija kutokea visimwangushe yule mtu au kumrudisha nyuma.
Okay.
Yes.
Before tujaendelea, kuna baadhi ya mazao ambayo umenitajia hapa ikiwemo mpunga, maharage, ndio ambayo bima inadili nayo. Vipi kuhusiana na mazao mengine?
Okay. Mazao yote tunakava. Kwa sababu hususani tunaangalia kama kwa ukanda huu wa kwetu, tuna base na mahindi, tuna base na mpunga, tuna base na maharage, viazi,
Okay.
Kuna soya, zote hizo zipo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kama ndo kwanza una join na sisi, kipindi hewani ni Hesabu za Kutwa na niko na ndugu zangu hapa, niko na Freddy kutoka TAP BDS, lakini pia niko na Mwajuma kutoka benki ya CRDB, ambao leo benki ya CRDB wanatueleza kuhusiana na namna ambavyo hii bima ya kilimo inafanya kazi na vile ambavyo mkulima unaweza ukanufaika endapo utakata bima ya kilimo, na kikubwa zaidi tunazungumzia bima ya mazao. Umesema hii bima inaangalia mpaka mazao ambayo yako ghalani. Kwa namna gani msikilizaji angependa kuweza kufahamu?
Okay.
Naam.
Sasa mzigo labda umeshatoka shambani, unatakiwa kusafishwa. Kwanza tuanzie kusafirisha.
Ndio.
Unaposafirisha kuna athari zinatokea barabarani.
Ndio.
Kuna kupata ajali, mzigo wako ukaanguka, ukaharibika. Kwa hiyo tunasema kuna bima ya usafirishaji wa barabarani.
Okay.
Kwa Kiingereza tunaita good in transit.
Okay.
Sawa, unasafirisha mzigo mpaka utakapofika kwenye sehemu husika.
Okay.
Ukifika na hujapata majanga, basi
Bima inazingatia yote haya, kuanzia unatoka shambani mzigo huo huo unaenda mpaka mjini, unaenda sokoni, unaenda kwenye ghala, bima inaangalia tu pale.
inaangalia.
Bana.
Likitokea lolote pale katikati, bima itahusika.
Ndio. Okay.
Lakini mzigo ukatua sehemu husika ambayo itakiwa ufike, bima ile inakuwa imeishia pale.
Okay.
Inafika sasa mzigo labda umepelekwa kwenye maghala. Ulivyofika kwenye ghala, ule mzigo unatakiwa utunzwe labda kwa muda fulani, miezi 3, miezi 6 au mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima pia na wewe ule mzigo ukatie bima.
Okay.
Ukatie bima, kuna njia mbili za ukatia, aidha ni wizi au moto.
Okay.
Mteja anaweza kakatia hivyo vitu viwili.
Hebu tufafanulie kidogo kwenye wizi na moto hapo. Ikoje hii bima inashughulika vipi kwenye swala la wizi na moto hapo? Kuna mtu atakuwa anajiuliza maswali mengi, ni namna gani ambavyo bima inaweza ikakava hayo maeneo yote mawili.
Okay.
Ndio.
Umeweka mzigo wako kwenye ghala, lakini sasa ulivyoweka ule mzigo, kuna wezi wanakuzunguka jamani.
Okay.
Yes, ukaibiwa ule mzigo. Lakini kumbuka wewe wakati unautunza ule mzigo ulishakatia bima ya wizi, kwamba mimi nikiibiwa stoku yangu, bima inifanyaje?
Okay.
Inilipe.
Okay.
Kwa hiyo na maana tayari ulishajitahadharisha na ile kitu.
Ndio.
Lakini tunasema unapokata bima na ni kwa ajili ya hayo magari, lakini tuangalie ule ghala lako umeliwekaje. Maana sio kama ndio umeweka milango wazi, umeachaje, watu watashindwa kuiba.
Bana. Okay.
Lazima uwe na wewe umeweka ile tunasema ulinzi. Ulinzi fulani ambao hata mtu akija kama kweli anakuja kuiba, tunajua kweli huyu ni mtu ambaye alikuwa amepanga kabisa.
Okay.
Lakini ukija kwenye moto, kuna hatua fulani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinasababisha moto utokee. Inaweza kuwa ni umeme, shoti ya umeme, inaweza ikawa ni mtu amesababisha, labda nyumba ya jirani. Yaani kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea, lakini wewe unakuwa umekava kwa ajili ya moto, moto general.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kama ghala lako likaungua na mzigo wako pia ukaungua, ina maana bima itafanyaje? Itakava ule mzigo.
Okay.
Lakini pia kama ulikava, uliweza kukatia bima vitu vyote viwili. Cover, ulilipia bima kwenye ghala kama jengo, lakini pia ukalipia mzigo.
Ndio.
Yaani ukalipia ile stock yako ulionayo kukatia kwenye moto. Kwa hiyo maana utalipwa vitu vyote viwili. Utalipwa jengo lako ambalo limeungua, lakini pia utalipwa ile stock yako ambayo ulikuwa umeiweka.
Okay.
Lakini kama ulibase kwenye stock peke yake, na maana utalipwa stock tu.
Okay.
Yes.
Malipo yanachukua muda gani baada ya mkulima kuweza kupata majanga? Hapa ndipo ambapo wakulima wengi wanalalamika sana kwamba hizi bima mara nyingi zimekuwa zikichukua muda mrefu zaidi, au malipo yake yanakuwa hayafahamiki ni muda gani pale ambapo mkulima anakuwa amepata majanga. Mkulima angependa kufahamu namna gani ambavyo CRDB imekuja na mapinduzi katika hii bima ambayo umetuambia ni bima ambayo yenyewe inalipa kuanzia, inaanza kuchunguza kuanzia mazao yakiwa yako shambani mpaka yanafika kwa ghalani.
Ya, na nashukuru kwanza kwa kuniuliza hilo swali, kwa sababu kwenye bima bwana imekuwa ni changamoto.
Ni changamoto kweli.
Watu wengi wanalalamikia kwamba mnatushawishi tukate bima, lakini changamoto inakuwa kwenye malipo.
Bana.
Ya, sisi tumejiwekea utaratibu kwamba kama benki, kwa sababu sisi tukimchelewesha mteja tunakuwa pia tunaharibu reputation ya benki.
Yeah.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mteja anapokuwa amepata majanga, wale wahusika ambao wanatakiwa waje wafanye ukaguzi kuhusiana na ile janga ambalo limetokea, kwa sababu wakaguzi lazima wahusike.
Ndio.
Atakuja atafanya valuation yake, ataitolea ripoti.
Okay.
Akishaitolea ripoti, wale wengine wahusika kwa ajili ya malipo Wanatakiwa waifanyie assessment. Baada ya hapo ikiwa okay, ina maana wanakaa chini mezani na mteja kuona kama kweli kile kilichotokea ni sawa sawa.
Okay.
Baada hapo malipo yanafanyika.
Okay.
Lakini maximum ambayo naweza nikaisemea kwenye upande wa malipo ni ndani ya mwezi mmoja.
Okay.
Yes.
Yani siku 30 sasa. Okay. Sawa, na mtu akitaka, mkulima sasa ambaye anatusikiliza sasa hivi amevutiwa na huduma ya bima kutoka CRDB, ni prosesi zipi au namna gani ambavyo anaweza akaipata hii bima?
Okay. Cha kwanza lazima afike benki.
Okay.
Akifika benki ndo ataweza kupata mwongozo kamili, kwa sababu lazima aje na taarifa zake, aje kama ni shamba labda kuna mawili, kuna mwingine anakuwa ni shamba la kwake, kuna mwingine anakuwa ni shamba amekodi.
Ndio.
Atatuonyesha ile risiti au document inayoonyesha kwamba amekodi au kuonyesha kama ni shamba la kwake, lakini pia tutahitaji vitambulisho vyake, kama ni ana kitambulisho cha NIDA, ana leseni ya uendesha gari au ana kitambulisho cha mpiga kura, mwingine anaweza kana passport.
Ndio.
Tutakipokea benki kwa ajili ya kumfanyia hiyo assessment.
Okay.
Lakini tukipokea hizo document lazima waje wakaguzi. Unajua kwenye issue ya mashamba au issue ya mazao lazima aje mtaalamu ambaye ataenda kukagua sehemu yake.
Okay.
Na baada hapo atamwambia kwamba bima hii kwa kupitia shamba lako na tulivyofanya ukaguzi hapa, kwa sababu yeye atachagua kama ataamua alipie vitu vyote, sijui ukame, mafuriko na nini, ataambiwa kwamba gharama yake itakuwa ni shilingi kadhaa.
Okay. Okay.
Lakini kwa kuangalia hizo bima zote nilizokuwa nimezitaja kuanzia ukame, mafuriko yote kwenye upande wa kilimo, rate yetu sisi ni kuanzia 2 mpaka 4. Nimezungumzia 2 mpaka 4 kwa sababu hauwezi kumtajia mteja specifically kwamba hapa ni 2 au ni 3 au ni mpaka ukiwa umeenda kufanya assessment.
Ndio. Okay.
Ina maana umeshaenda kufanya ukaguzi na kujua kabisa kwamba huyu na kuangalia riski yake. Kwa sababu kweli naturally kuna sehemu zingine ni za ukame. Kwa hiyo na mvua isiponyesha kweli obvious ni ukame, hawezi kuvuna. Kwa lazima waende hadi wale wataalamu wa hali ya hewa, wataalamu wa ardhi wanaangalia kwamba okay, huyu eneo hili ni eneo zuri, hata ikija kutokea mafuriko ni kweli mafuriko yametokea.
Okay. Okay.
Lakini huyu ni eneo zuri, hata ikitokea ukame ni kweli ukame umetokea. Yaani vitu ambavyo huwezi kuviepuka.
Okay.
Kwa hiyo kuna riski ambazo yani tuseme ni hatari ambazo zinakuwa zimekuwepo kulingana na hatari ikiwa kubwa na maana rate yake inakuwa ni kubwa. Hatari ikiwa kidogo na maana rate yake inakuwa ndogo.
Okay. Okay, ningependa kufahamu kwamba ni faida ipi ambayo mkulima ambaye ana bima kutoka CRDB anaweza kaipata endapo atakata bima yake ya mazao.
Okay. Kwanza kabisa tukisema mteja akikata hiyo bima ya mazao, yani sisi kama CRDB tunakuwa tunamsupport katika kila engo.
Vipi nyanya nayo anaweza kuikatia bima?
Nashukuru. Na ndio kuna kipindi nilieleza kuna yale mazao ambayo yanaanza kutoa maua ambayo inaweza kafika hatua kukatokea mvua za mawe ambazo yale mazao ya maua, mvua za mawe zinaharibu sana mazao ya aina jamii ambayo yanatoa maua.
Ndio.
Nikazungumzia viazi, nikazungumzia maharage, hata nyanya pia ni mojawapo. Yes, zote zina cover.
Okay. Sawa, message ziko nyingi hapa. Najaribu kupitia pitia zile ambazo umeshazijibu, inabidi tuachane nazo, lakini zile ambazo bado hujajibu inabidi tuende nazo hewani pia. Anasema kupata mkopo inatakiwa niwe na nyaraka zipi? Anaitwa Mashati. Anasema kupata mkopo inatakiwa niwe na nyaraka zipi na masharti yake yakoje?
Asante. Kupata mkopo CRDB lazima ufuate utaratibu kulingana na aina ya mkopo, kwa sababu kila aina ya mkopo ina utaratibu wake. Unaweza ukawa unahitaji mkopo wa biashara, unaweza ukawa unahitaji mkopo wa kilimo, unaweza ukawa unahitaji mkopo wa usafirishaji, unaweza ukawa unahitaji mkopo wa mfanyakazi. Kwa hiyo kila aina ya mkopo ina mahitaji yake.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea na nini unachokihitaji, ndipo tutakupa mahitaji ya huo mkopo.
Okay.
Na halmashauri zote ambazo tunafanya kazi kwa mkoa wa Njombe wamekuwa msaada mkubwa sana katika mafanikio ya miradi ambayo tumekuwa tukifanya, na pia kwa wakulima ambao wamekubali kuelimika na kubadilika kupitia miradi ambayo tunaifanya.
Ndio.
Kingine labda niwakaribishe wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa kati, wakubwa, Ambao wanafanya biashara ya inahusiana na kilimo na isiyohusiana na kilimo. TAPBDS tuna huduma kama ambavyo nimetaja nyingi ambazo zinaweza zikawafaidia. Namba zangu za simu kwa watu ambao wanataka huduma hizo au kujua zaidi juu ya TAPBDS tunafanya nini na mradi unafanya nini ni 0766 922 479.
Okay.
Karibuni sana.
Sawa. Mwajuma, lolote la kumalizia kutoka benki ya CRDB, unawaambia nini wakulima ambao ndo kwanza wanatusikiliza, ndo kwanza wamekusikiliza kuanzia tunaanza kipindi mpaka sasa hivi? Una lolote la kuambia wakulima?
Ninalo. Kwanza tunapenda kwanza tuwashukuru kwa kuweza kutupokea kwenye redio.
Ndio.
Na tuwashukuru kwa kuanzisha hii redio. Naona watu wengi wanaanza kupata nini kile ambacho kilikuwa hakipatikani.
Okay.
Kama CRDB kwanza tunawakaribisha wakulima wote jamani, tunawapokea kwa sababu kuna bidhaa mbalimbali zinazowahusu wakulima. Kwa hiyo CRDB benki inawakaribisha na ina huduma au bidhaa zinazowahusu wakulima kama wakulima.
Okay.
Lakini hatujaacha mbali wafanyabiashara, hatujaacha mbali wafanyakazi.
Ndio.
Kwa hiyo huduma, kwa sababu CRDB inatoa huduma kwa kila aina ya mtu, kuanzia mdogo mpaka mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna bidhaa mbalimbali zinazohusu kila aina ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hususani na kwenye hiyo bima za kilimo, bima za mazao. Na mtu amevuna na anataka kuweka kwa ajili ya kuja kuuza baadaye, labda bei zimepanda, anatakiwa akatie bima kwa sababu kuna athari nyingi ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo tunawakaribisha na sisi tupo kwa ajili ya kuwasupport, kuwasaidia na hata kwa ushauri pia.
Okay. Okay.
Yes.